Bilali, kwema?
Kwema, niambie.
Safi, pole kwa kupoteza mchezo.
Asante, tushapoa.
Tuambie ilikuwaje leo tena mkaweza kujifunga mpaka mkawapa alama tatu Yanga Sports Club?
Kwanza hilo la kujifunga ni sehemu tu ya mchezo, ni mistake tu ya mchezo. Kikubwa tumepoteza alama tatu, inazidi kutuweka sehemu mbaya, lakini ndo mchezo. Tulijipanga tuje tupate pointi, matokeo ya mpira yametukataa. Ndio. Tulikuja kucheza kwa plani aliyotupa mwalimu, tucheze kama timu. Hatukuja kucheza na mchezaji mmoja mmoja wa Yanga kutokana na majina yao au vipi, tulikuja kucheza na Yanga kama timu na sisi tulikuja kama timu. Bahati mbaya tu ndio hivyo matokeo ya mpira.
Goli la kujifunga ilikuwa katika ndani ya zile dakika 45 za mwanzoni. Katika chumba cha kubadilishia nguo, mwalimu aliwaambia nini?
Kikubwa singeweza, yani hajalizungumzia sana lile sababu ni mistake ambayo mtu yote haizanii kama hata itaweza kutokea kama vile. Alielekeza jinsi ya tuendelee kucheza katika mipango yetu ile ile, kujifunga ni sehemu ya mchezo, na vile tumerudi kipindi cha pili hamna aliyejifunga wala wao aliyefunga, mechi imeisha basi.
Kuna ugumu wote pia kucheza na Yanga?
Ugumu upo kucheza na kila timu. Hii ni ligi, kila timu inajiandaa na ina plani yake. Kama kupoteza tumeshapoteza mechi nyingi. Kwa hiyo mechi hata hizo pia zilikuwa ngumu. Ndio.
Niambie, nani ambao umeona leo amewasumbueni sana?
Yanga kama timu ilitusumbua, ila sio mchezaji mmoja mmoja.
Upande wako wewe sasa?
Sioni, yani naona kawaida tusema wametufunga wao kama timu. Hamna mchezaji mmoja ambaye alisema alitusumbua, alichukua sehemu kubwa ya mchezo. Wao wenyewe hata ukiwauliza wata appreciate performance yetu.
Ali Bilali, michezo 21 sasa, Ruvu Shooting mkiwa mna alama 14. Kama wachezaji, hii inawaathiri kiasi gani?
Inatuathiri kama timu sababu thamani ya mchezaji pia inashuka kutokana na sehemu timu ilipo. Tunapambana mechi zilizobaki tuweze kuongeza pointi, tusogee juu.
Nini ambacho sasa mtakifanya ili kuweza kuhakikishia mashabiki kwamba Ruvu inaendelea kubaki katika ligi kuu? Kuna ambao mpaka sasa hivi wameshakata tamaa, wanasema Ruvu sasa inakwenda kushuka.
Kwanza aliyekata tamaa naomba aondoe hilo jambo la kukata tamaa. Kikubwa naamini wapo mashabiki kweli wa Ruvu, wapo. Sio hao ambao wanakuja na kutoka, wapo wenyewe mashabiki wa Ruvu. Waendelee kuwa na imani na sisi na wahakikishia timu yao hatuwezi kuishusha. Ndio.
Kila la heri.
Na asante.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.